Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unavyomwona kijana mwenzetu huyu mbele yako hapo. Leo tulikuwa na mizunguko fulani mitaa ya Mbezi, lakini kama unavyojua harakati za vijana, na nikakutana na huyu kijana pia ambaye naye anaonekana ana majeraha makubwa sana katika mguu wake mmoja wa kulia, na nikasema niongee naye mawili matatu kwa sababu alikuwa analalamika sehemu ambayo anakaa sasa hivi anatakiwa haondolewe kwa sababu yuko Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, na aliweza kupata jeraha hili kutokana na ajali toka mwaka 2012 aligongwa na gari, na mpaka sasa hivi anaendelea kutafuta matibabu huku na huku, na sasa hivi yuko Muhimbili pale ndo anajaribu kutafuta matibabu na ameahidiwa kufanyiwa vipimo, lakini pesa hana, sehemu ya kukaa hana, na sasa hivi ni baba wa familia na ana watoto 8. Sasa nataka tuzungumze naye kidogo mawili matatu, tuangalie namna gani ya kuweza kumsaidia kijana. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani wewe?
Mimi kwa jina langu naitwa Ezro Mwelisha Enoki.
Unaitwa?
Ezro Mwelisha Enoki.
Kuna umri gani?
Miaka 35.
35.
Ndio.
Okay. Leo tumekuona na Mungu na uliambiwa ulipata ajali, sawa? Mpaka sasa hivi ni miaka mingapi una hili jeraha?
Na miaka 9.
9.
Ndio.
Na sasa hivi Muhimbili, uko Muhimbili ndani ya miezi hii miwili.
Ndio, niko Muhimbili ndani ya miezi 2.
Okay. Kinachosubiriwa ni nini sasa?
Pale kinachosubiriwa pale ni vipimo, kwa sababu pale inaonekana kwamba waliniambia tatizo liko kwenye mishipa na kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo wameniambia kwamba tarehe 21 inatakiwa urudi. Kwa hiyo nimejikuta mpaka muda huu sina chochote, kwa sababu kulingana na muda ambao nimekuja, nilikuja na hela, lakini tayari hiyo hela imeniishia. Kwa hiyo mpaka dakika hii najiuliza kwamba nifanye nini. Kwa hiyo kwa kweli ninachoomba mpaka dakika hii naomba msaada kutoka kwa hili.
Watanzania wakusaidie.
Ndio Watanzania wanisaidie katika hili.
Okay. Na huu mguu tunajua madhara uliyopata ni makubwa sana. Labda kwa sasa hivi madaktari walivyoona ulikopita huko, bado unaweza ukaendelea kutibu ama kuna namna nyingine utaweza kufanya?
Madaktari baada ya kukutana nao waliniambia kwamba uwezo wa kuutibu wanao. Kwa hiyo mpaka dakika hii ndio maana nimesubiriwa vipimo ambayo ni Jumanne tu hii, ambayo waliniambia kwamba inatakiwa niende wachukue nyama. Kwa hiyo mpaka dakika hii maana yake Jumanne kama ningekuwa na hela maana yake nitakiwa Jumanne niende kwa ajili ya kuchukuliwa nyama.
Na bado siku mbili, ndio maana kesho ni kesho kutwa ndio uende.
Ndio.
Na gharama umeambiwa mpaka sasa hivi ni shilingi ngapi?
Gharama walisema kwamba 50,000 kuchukua hiyo nyama kwenda kupeleka maabara.
50,000.
Ndio.
Na baada hapo, baada ya vipimo, gharama zingine za matibabu?
Gharama nyingine ambayo waliniambia swala la upasuaji waliniambia 500,000. Alafu kitu kingine wakasema kwamba kitakachofuata kingine ni dawa tu. Ndio.
Okay. Kwa kama 550,000 hivi.
Ndio.
Na bado ulikuwa unalalamika sana. Sasa hivi sehemu ambayo unakaa umefukuzwa ama unaambiwa uondoke. Ulikuwa unakaa kwa ndugu, lakini sasa ndugu kama wamekuchoka na wamekutenga.
Sawa kabisa. Yaani kwa sababu kwa muda ni mrefu na bado sio ndugu, imeonekana tayari wamenichoka. Kwa sababu gani? Mimi nikizingatia hii Dar es Salaam mimi mwenyewe naifahamu. Kwa hiyo siwezi nikashangaa katika hili. Aliyeanza amekuwa ni mke wake kuanza kunitolea vituko, alikuwa ananipa maji ya kuoga na nini. Lakini kwa muda huu nikifika pale, maana yake kila bido ya maji maana yake unakuta ameficha. Kwa hiyo inaonekana sasa maana yake aliyeanza amekuwa ni mke wake. Kwa hiyo mume wake naye alichokifanya ameanza kuniuliza kwamba bwana, unaenda lini, mbona hauendi? Kwa sababu tukiangalia unapoteza muda tu. Kwa hiyo mpaka dakika hii sasa kuna dada mmoja ambaye anatakiwa aje kukaa hapa. Amemaliza, wamefunga. Kwa hiyo akaniambia kwamba inatakiwa lale hapa hapa, sasa itakuwaje? Nikamwambia bwana, sasa naomba angalau kufika hii Jumatatu niwe nimetoka hapo kwako. Kwa hiyo akanikubalia katika hilo.
Sasa wewe unatoka, umeombewa utoke Jumatatu ambao ni siku ya kesho. Unaelekea wapi sasa?
Yaani kwa muda huu kwa kweli sina mwelekeo. Yaani hapa nategemea nikitoka hapa kanisani maana yake niingie pale kwake, labda nisubie tu kwa kesho ni jinsi gani, yani mwenye huruma ni nani atanichukua, kwa sababu naona hapa hakuna jinsi.
Umezungumza kwamba wewe ni Kigoma. Kigoma umeacha familia
Ndiyo, nina watoto 8.
na mke.
Ndiyo.
Okay. Na toka utoke kule mawasiliano yakoje?
Mawasiliano mwanzoni yalikuwepo kama kawaida kwa ndugu zangu, lakini kwa muda huu mawasiliano wamekata.
Okay, na sasa hivi watoto wako wameathirika kiasi gani na hali iliyokuwepo? Labda Watanzania wakusaidie.
Yaani kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba Kwa kweli mama anajitahidi kulingana na jinsi alivyo, lakini mama yuko anahangaika kwa ajili ya watoto. Nikizingatia mimi nina watoto 8, kila mtu nikimwambia wala hawezi kaamini. Hata kama ungesema kwamba labda wakurushie kwenye WhatsApp hao watoto unaweza kuwaona watoto mimi nilionao, nina watoto 8 ambao yani mpaka dakika hii nikizungumza watu wengi hawaamini. Kwa hiyo mpaka dakika hii kwa kweli naomba msaada katika hili. Mama yuko anahangaika kwa ajili ya watoto kwa sababu hakuna jinsi, maana yake siku hiyo wakilala wamekula hawajala walishazoea.
Unaumia kiasi gani na hiyo hali kama mzazi? Unajua wanaume mnaumia, unaumia kiasi gani na hiyo hali?
Yani kwa kweli nimeshafika mbali ndugu yangu katika hilo. Yani nilishaumia kwa sababu mwanaume na hapo ndugu yangu nafika mahali unajifariji kwa sababu yani ukifikiria maana yake kama ningekuwa nafikiria sana ningekuwa nilishakufa, lakini najitia moyo hivyo hivyo kwa sababu naona kwamba yani niposijitia moyo maana yake naweza nikafa. Kwa hiyo naendelea kujitia moyo hivyo hivyo.
Sasa unawaambiaje Watanzania ambao wanakutazama hapa, ambao wanakusikiliza hapa, kwa namna yoyote kama unaweza kukuwezesha ili wewe sasa uanze matibabu yako siku ya Jumanne, kuanza matibabu ya kwanza ya kukata sehemu ya mguu wako na kwenda kuifanyia vipimo, lakini pia hela ya upasuaji, lakini pia sasa hivi huna sehemu ya kukaa. Unawaambiaje Watanzania popote waliko wakusaidie?
Kwa kweli Watanzania ambao wananisikiliza, ningeomba wale wenye huruma kwa kweli wanisaidie katika hili, kwa sababu hapa mpaka muda huu niko nafikiria kwamba kufika Jumatatu nitaenda wapi, lakini najua tu kwa neema ya Mungu atakuwepo mtu anayenifadhili. Mimi ninachokifahamu ni hicho. Ndio.
Na unapatikanaje sasa wewe?
Mimi napatikana niko Boko. Kwa kweli mpaka dakika hii ninachoomba, naomba Watanzania wanisaidie katika hali ya fedha ambayo inaweza kanitibu. Kwa kweli hawa ambao wamekuja kunirekodi naomba wasimamie katika hili, na washukuru hawa ambao wamekuja kwa ajili ya kunirekodi.